Naam, sekta ya utengenezaji bidhaa humu nchini ni miongoni mwa makundi yaliyonufaika kwenye hatua ya hivi punde ya kuondoa ushuru wa kuzuia uchafuzi wa mazingira katika mswada wa fedha wa mwaka 2024 ambao ungetozwa bidhaa kadhaa zinazotengenezwa humu nchini zikiwemo bidhaa za upakiaji, betri na bidhaa za usafi. Hata hivyo, watengenezaji vileo watatozwa ushuru kulingana na ubora wa vileo na sio kiwango cha pombe. Regina Manyara na simulizi ya kina kuhusu mapendekezo ya ushuru.
Katika mawasilisho yake kwa kamati ya fedha na mipango kwenye bunge la kitaifa kuhusu matozo ya ushuru yaliyopendekezwa katika mswada wa fedha mwaka 2024, chama cha watengenezaji bidhaa kilisema ushuru wa kuzuia uchafuzi wa mazingira, yani eco levy, utahujumu hatua iliyopigwa kuhakikisha ukuaji wa uchumi. Kwa mujibu wa watengenezaji bidhaa, ushuru huo ungeliongeza maradufu gharama ya upakiaji bidhaa kwa asilimia 100, hasa katika mazingira ambapo gharama ya malighafi ingelingana na kiwango cha ushuru huo. Kwa mfano, bei ya sabuni ya kuoshea nguo, samani ya kuogea ingeliongezeka kutoka shilingi 170 hadi shilingi 270.
Cement, detergents, eco levy. Look at the batteries. Your car battery is 12 kgs. The cost, 8,500. The levy now, 9,000.
Hata hivyo, kuondolewa mbali kwa ushuru huo kutakuwa kinga dhidi ya bidhaa zinazoagizwa kutoka nje na hivyo kuchochea mauzo ya bidhaa zinazotengenezewa humu nchini.
Imposing this on locally manufactured goods would again increase the cost of those locally manufactured goods in the country and stand a risk of making them not competitive in the East African market and globally. Therefore, this eco levy will only be chargeable to imported finished products.
Bidhaa kama vile sodo, nepi, rununu, tarakilishi na pikipiki hazitatozwa ushuru wa kuzuia uchafuzi wa mazingira, yani eco levy. Kwa upande mwingine, bei ya vileo inatarajiwa kuongezeka baada ya kamati hiyo kudumisha kuwa vileo vitatozwa ushuru kulingana na ubora wake na sio kiwango cha pombe. Vileo bora zaidi vitatozwa ushuru wa juu. Kamati hiyo inayoongozwa na Kimani Kuria pia imependekezwa ushuru wa uagizaji mayai, vitunguu na viazi kutoka nje katika hatua ambayo itasifiwa na wakulima, lakini watumiaji bidhaa hizo watalipa gharama ya juu ya uzalishaji. Hata hivyo, matozo hayo yanasalia kwa mapendekezo tu hadi pale mswada huo utakapowasilishwa bungeni kupigiwa kura na kupitishwa.